Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi akmala lana dina wa atamma alayna ni'matahu wa ja'ala ummatana walillahi alhamdu khayra umma wa ba'atha fina rasulan minna yatlu alayna ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimuna alkitab. Ahmaduhu ala ni'amihi aljamma. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan takunu liman i'tasama biha khayra ismati, wa ala alihi wa sahbihi salatan takunu lana nuran min kulli dhulmati, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Après avoir remercié Allah et demandé la paix et la bénédiction sur notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille, ses compagnons et sur tous les musulmans du monde. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na familia yake, le kompanye, maswahaba zake na Waislamu wote duniani. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, niusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waalamu, natambueni, anna dinana, hakika dini yetu hii ya Kiislamu, huwa dinu ilmi wa maarifati wa thaqafati, ni dini ya elimu, ujuzi na maarifa na utamaduni. Uislamu unazingatia utamaduni maadamu utamaduni hautovunja mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullama kana almuslim akthara ilman bidinihi kana ahra an yatamassaka bihi wa yathbuta alayhi. Kadiri Muislamu anavyozidi kuwa na ujuzi na dini yake, ndivyo anavyozidi kuwa imara na kuthibiti ndani yake. Leo sisi tumemaliza degree ya thanawi, lakini kuna wale ambao tumewaacha. Tupende kuambia kwamba biqulubin yamlauha alhuznu sadiq walmahabbatu alkhalisa, kwa nyoyo zilizojaa huzuni ya kweli na mapenzi ya dhati. Alyawm nuwaddi'u ikhwanana min at-tullabi alladhina sayabquna min ba'dina, leo tunakwenda kuwaaga ndugu zetu miongoni mwa wanafunzi watakaobaki baada yetu sisi. Hao wanafunzi ambao watakaobaki baada yetu sisi, dhahikna ma'an, tulicheka nao pamoja, wataallamna ma'an, tukajifunza mambo mbalimbali pamoja, watakasamna lahdhati la tunsa fi qulubina, na tukashiriki nyakati ambazo hazitosaulika mioyoni mwetu. Lakini nipende kuambia kwamba rahiluna laisa nihayat alaqat, kuondoka kwetu sie sio mwisho wa mahusiano yetu baina yetu sisi na nyinyi, bal huwa bidayatu marhalati jadid, bali ndiyo mwanzo wa hatua mpya. Ndugu zangu, la tayasu wasilu taalluqa wa bulugha ahdafikum, msikate tamaa, endeleeni kung'ara na kufikia malengo yenu. Sisi nad'u Allah lakum bitawfiq, sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie uwepesi wasabir, awape subira, wataisiri fi masiratikum ta'limiyat, na awafanyie wepesi katika safari yenu Ya kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tahasadu, ne vous aviez pas, msihusudiane, ni Kifaransa hichi. Wala tadabaru wala taghalabu, wala msichukiane, ne vous testez pas, msichukiane. Wala tadabaru, ne vous tournez pas les dos, msipeane mgongo, bimaana msikate udugu. Wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni ndugu kama jinsi alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mungu anasema shikamaneni katika kamba moja ya Uislamu wala msitofautiane. Soyez des serviteurs d'Allah comme des frères. Kuweni ndugu kama jinsi alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja nilikuwa nakaa na shekhe wangu Sheikh Harun, kwa heshima taadhima ningemwomba asimame. Sheikh Harun kwa heshima taadhima, anaitwa Sheikh Harun. Siku moja aliwahi kuniambia kwamba la respect bien ordonné ça commence par soi-même. Ili uheshimike kwanza anza kujiheshimu mwenyewe. Nikamwambia ndiyo. Akanambia hivi, Qur'ani inadharau, Qur'ani haina adabu, Qur'ani haina heshima. Nikamwambia Qur'ani haina adabu? Akanambia ndiyo. Nikamwambia ehe, nidadavulie. Akanambia la respect bien ordonné ça commence par soi-même. Ili Qur'ani iweze kukuheshimu wewe, kwanza anza kujiheshimu mwenyewe. Nikasema ngumu kumeza hii. Nikasema ni kweli Sheikh. Ili Qur'ani ingie katika kifuani mwako, kwanza anza kujiheshimu mwenyewe. Kama hutojiheshimu mwenyewe, na Qur'ani haiwezi kukaa kifuani mwako. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kuingia kwa mtu ambaye ni mchafu, mtu muovu. Hayo ni maneno ya Sheikh Harun, ni Sheikh wa Kifaransa pale chuoni kwetu. Kiingereza anafundisha na mengi ambao ameyabeba kifuani mwake Sheikh Harun, Allah mbariki. Lakini kwa kumalizia, siku moja nilikuwa napitia miongoni mwa kitabu ambacho walikunipa, kitabu cha Kifaransa kinasema Le Collier d'Acier. Le Collier d'Acier ni mkufu ambao unatokana na nini? Na mianzi. Na wanaojua mikufu, mkufu daima au mara nyingi unakuwa karibu na shingo, bimaana ukaribu wa mkufu na shingo, bimaana ukaribu wa wazazi na watoto wao. Mama anamwambia mwanaye adieu petit chéri, anamwaga mwanaye, anamwambia bye mwanangu kipenzi. Mwanaye anaenda shule, lakini kabla hajaondoka akamwambia vous vous rendez en classe. Je, mwanangu nakuona unaenda shule, je, unaingia darasani? Akamwambia oui mama, naingia darasani. Kabla hajaondoka akamwambia n'avez-vous pas fait vos devoirs? Je, umefanya kazi ambayo ulipewa na mwalimu wako? Akasema no mama, sijafanya mama yangu. Que faut-il que je fasse? Akamwambia sijafanya mama yangu, nifanye nini? Mtoto tayari kagundua kwamba ameshamkosea mama yake. Akamwambia nifanye nini? Mama akamwambia une seule chose, obéir. Jambo la kwanza ambalo utakiwa ufanye, kutii, kuwa na heshima, heshimu mkubwa, wahurumie wadogo zako. Mtoto akamwambia j'obéirai mama, nitakuwa mtii. Il tient si bien sa parole que depuis lors on a plaisir. Mtoto akawa anaishi na ahadi ile ambayo alimwahidi mama yake. Allez voir tout joyeux parti pour son école et tout joyeux à revenir. Mama akawa na furaha anapomwona mwanaye anakwenda shuleni na anapomwona mwanaye anaporudi kutoka nyumbani. Hii inamaanisha nini? Ama nimetoka sababu gani? Ndugu zangu Waislamu, hususan wazazi, hatupendi ama hampendi kufuatilia watoto wenu katika masala ya dini.
Masala ya dini, masomo ya dini, kusoma miaka 6, miaka 8 ni jambo ambalo linahitajika subira ya hali ya juu. Nyinyi wazazi mkishindwa kutupa ule umoja, kuwa na sisi katika masala ya dini, tunaweza tukakata tamaa na tusifike hapa ambapo tulipofikia sisi. Kuna mambo mengi ambayo tumeyapitia lakini tumeyavumilia. Lakini niwaombe wazazi ambao walihudhuria hapa, kwa sababu ukiangalia meza ya waliohitimu sidhani kama kuna mzazi hata yule ambaye alihitimu yupo hapa, wengine wapo mbali. Lakini nyinyi ambao mlioko hapa muwe ni wakala wa wazazi wetu. Sisi bado wanafunzi, endeleeni kuweza kutuongoza pale ambapo tunapokosea sisi. Sisi bado vijana. Kwa hiyo bado tunawataka ushauri wenu, bado tunataka ushauri wenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu mmoja alimjia akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni uhibbu fulanan, hakika mimi nampenda fulani. Mtume akamwambia, a'lamtahu, je, umemwambia kuwa unampenda? Yule mtu akasema la. Mtume akasema, a'limhu, mwambie kuwa unampenda. Ndugu zangu mtakaobaki, sisi tunasema kwamba tunawapendeni na tupo pamoja na ninyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.